Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Haji Sunday Manara, msemaji wa Yanga, anazidi kuwakandia na kuwasemea vibaya timu ya Simba. Ameposti video ambayo inaonyesha kitendo alichokifanyaga Pablo Franco Martins, kocha mkuu wa Simba. Kama unakumbuka mchezo ule ambapo Simba walicheza dhidi ya KMC na Simba wakaibuka na ushindi wa magoli 4-1. Kipindi hicho wakati Simba wanaibuka na magoli 4-1 ushindi huo, niseme kwamba Pablo Franco Martins alikasirishwa na kitendo cha wale waamuzi wa mezani kufanya sabu ya mchezaji mmoja mmoja, wakati yeye alitaka waingie wachezaji wawili wawili ili kuweza kuzingatia mikupuo mitatu. Kama tunavyofahamu kwamba sub zinafanyika sub tano, lakini mikupuo ni mitatu tu. Yaani mfano mara ya kwanza umemuingiza mchezaji mmoja, basi inapaswa mara ya pili waingie wachezaji wawili na mara nyingine waingie wawili, yani waingie wachezaji zaidi ya mmoja ili kukamilisha mikupuo mitatu. Sasa akashangaa anaingiza mchezaji, wanaingia wachezaji wawili, anasimamisha wachezaji wawili wafanywe sub, alafu mwamuzi anamruhusu mmoja na mchezo unaendelea na mwingine anabaki. Mkupuo wa kwanza unaisha, mkupuo wa pili hadi ilipofikia mkupuo wa tatu, kitu ambacho kilimkasirisha hadi akaenda kupiga viti vilivyokuwa katika maeneo ya benchi la ufundi. Ni kukasirishwa kwa vitendo vilivyofanywa na waamuzi wa mchezo huo. Sasa Haji Sunday Manara amekumbusha tena, kaposti video hiyo na chini ameweka caption niseme ni vijembe tu akivirusha upande wa Simba. Anasema hivi: tusidharau ndugu zangu, kwamba tusidharau ndugu zangu, ipo siku Mmadrada atamtumbua hadi Mr 20 huyu, kwamba ipo siku Mmadrada. Akisema Mmadrada, nadhani unafahamu kwamba Pablo Franco Martins inadaiwa amewahi kupita upande wa Real Madrid. So anasema ipo siku Mmadrada atamtumbua Mr 20. Oho, subirini tu, la sivyo awe anafungwa kamba, maana kila siku anakuja na mpya. Kwamba ikiwezekana Pablo Franco Martins awe anafungwa kamba, kwamba kuna siku atampiga Mohamed Dewji ambaye kwa sasa ni rais wa heshima ndani ya Simba, lakini pia ni mwekezaji ndani ya timu hiyo. So anachokisema Haji Sunday Manara kwamba munkari au hasira za kocha mkuu wa Simba kwamba ipo siku atakuja ampige Mohamed Dewji ambayo kwa utani anamuita Mr 20. Kama unavyofahamu kwamba uwekezaji wa Mohamed Dewji ndani ya Simba ni bilioni 20. So Haji Sunday Manara anazidi kuwasemea vibaya Simba kwamba hata zile bilioni 20 ambazo zinasemwa tayari Mohamed Dewji ashaziweka katika akaunti ambayo sio ya Simba, lakini ni kwa ajili ya uwekezaji wa Simba. Anasema sio kweli, ni mambo ya chupi chupi. Lakini pia anasema zile munkari na morali za kocha mkuu wa Simba, ipo siku atampiga bosi wake ambaye ni Mohamed Dewji. Mara baada ya caption hiyo na post hiyo ya Haji Sunday Manara, comment ni nyingi sana, nitapitia baadhi ya comment tujue kinachoendelea. Huyu anaitwa Frank Yanga, shabiki kindakindaki wa Yanga, anasema hivi 20 ya chupi. Lakini pia Jimmy Kindoki anaweka emoji za kucheka. Toto ya Runation anasema hivi haikuhusu, baki na Yanga yako kaka, kwamba haimuhusu abaki na Yanga yake. Official Reginald anasema hivi kaa kwa kutulia, we Simba unaipenda sema tu basi. Tumechukua mapinduzi ukakutwa unashangilia chooni, kwamba Simba ilivyochukua mapinduzi Manara alikutwa anashangilia chooni. J Malua 89 anasema hivi mpaka sasa najiuliza hiki kiti kilikosa nini? Anaweka emoji za kukera. Ni Sobra anasema hivi kocha la mchongo, jamaa ana kadi nyingi za njano kuliko Mkude. Mongwa Dicrace anasema hivi alafu icho kibarakoa chake anafungaga mkononi kama taira la Kihaya, kwamba hiyo barakoa ambayo anafungaga mkononi ni kama taira wa Kihaya. Lakini pia anaitwa Frank Charles 9505 anasema hivi nguruwe wa Kizaramo, kwamba yeye Haji Sunday Manara ni nguruwe. Najim 255 anasema hivi kadi nyingi kama kiungo mkabaji. Yes, comment za mwisho mwisho ambazo namaliza nazo. Anaitwa Baraka 10 anasema hivi huyu ukiwa karibu naye akivurugwa anaweza kukupiga ngumi ya pua. Mwingine anasema hivi Baba Leos anasema hivi rudi Simba anko. Blessed Nahiwa Mwaise anasema hivi sisi wenyewe tunafurahia maana kocha tu ni burudani, vituko vyake sisi mulua, tuliza kibambala Manara haya kuhusu. Hizo ni baadhi ya comment kwenye post ya Haji Sunday Manara akisema kwamba zile morali na munkari Za kocha mkuu wa Simba, ipo siku atakuja kumpiga Mohamed Dewji. Je, kwa hicho alichokisema Haji Sunday Manara, una maoni yapi? Share kwenye upande wa comment section. Asante.